Tumsifu Yesu Kristo, watu wa Mungu aliye hai. Nawakaribisha tena mahali hapa, ikiwa leo ni siku nyingine na wakati mwingine Mungu anatupa nafasi kukutana kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu hiki kizuri cha kusoma neno la Mungu au kusoma Biblia takatifu kwa njia ya sauti. Mtakuwa nami Mwalimu Petro, niko Arusha nchini Tanzania. Karibuni sana wapendwa, tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo unatupa nafasi kuweza kulisoma neno lako la uzima. Tunaamini Mungu uwepo wako uko pamoja na sisi, neema yako na nuru yako na uhai wako. Tunaomba Mungu tusimamie hata tunapoenda kuanza rasmi usomaji wa neno lako. Tunaomba uturehemu kwa makosa yetu na utupe nuru yako Roho Mtakatifu, ituangazie katika neno lako ile la uzima, lipate kutujenga sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, ninaomba kila mmoja aandae Biblia yake pembeni na daftari yako pembeni, ili tutakapoanza rasmi usomaji wa Biblia uwe unafuatilia kwenye Biblia yako, nawe pia unasoma kwa kufuatilia huku unasikiliza, na ile mistari itakayokuwa inakugusa sana utakuwa unaiandika kwenye daftari yako, unaicholea mstari ili upate nafasi ya kuirudia tena na kujiombea. Mara baada ya kumaliza kusikiliza usomaji huu na kusoma we mwenyewe, hakikisha unaomba neema ya kuishi kile ulichojifunza katika maisha yako na kile ambacho Roho Mtakatifu amekupa tafakari binafsi. Karibuni sana wapendwa, leo tunaendelea kusoma kitabu chetu kizuri cha Mwanzo, ambapo ni kitabu cha Agano la Kale. Ni moja ya vitabu vitano vilivyoandikwa na Nabii Musa na ni kitabu cha kwanza kabisa cha Biblia. Leo tutasoma sura ile ya 47 na sura ile ya 48, ambapo katika sura ya 47 tutaendelea kujifunza jinsi njaa ilivyoendelea kushamiri katika nchi ya Misri na namna Yusufu alivyotumia hekima kwa Wamisri katika mgawanyo wa chakula. Lakini pia tutapata nafasi ya kuyaangalia mausia ya Yakobo ambayo aliendelea kuyaachilia huko Gosheni, mji mpya aliyokuwa ikiishi na familia yake huko katika nchi ya Misri. Lakini katika sura ya 48 tutapata nafasi ya kuendelea kuangalia kubarikiwa kwa watoto wake Yusufu, namna walivyopata nafasi ya kubarikiwa. Karibuni sana wapendwa, tuungane na ndugu zetu wa Word Project tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 47. Ndipo Yusufu akaja akamwarifu Farao akasema, baba yangu na ndugu zangu na kondoo zao na ng'ombe zao na yote walionayo wamekuja kutoka nchi ya Kanaani, nao wako katika nchi ya Gosheni. Akatwaa watu watano miongoni mwa nduguze, akawasimamisha mbele ya Farao. Farao akawauliza hao nduguze, kazi yenu ni nini? Wakamwambia Farao, watumwa wako tu wachunga wanyama, sisi na baba zetu. Wakamwambia Farao, tumekuja kukaa ugenini katika nchi hii, kwa sababu wanyama wa watumwa wako hawana malisho, maana njaa ni nzito sana katika nchi ya Kanaani. Basi twakusihi uturuhusu sisi watumwa wako tukae katika nchi ya Gosheni. Farao akamwambia Yusufu akisema, baba yako na ndugu zako wamekujia, nchi ya Misri iko mbele yako, palipopema pa nchi uwakalishe baba yako na ndugu zako, na wakae katika nchi ya Gosheni. Tena ukijua ya kuwa wako watu hodari miongoni mwao, uwaweke wawe wakuu wa wanyama wangu. Yusufu akamleta Yakobo babaye ndani, akamweka mbele ya Farao. Yakobo akambariki Farao. Farao akamuuliza Yakobo, Je, siku za miaka ya maisha yako ni ngapi? Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka ya kusafiri kwangu ni 130. Siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache tena za taabu, wala hazikufikilia siku za miaka ya maisha ya baba zangu katika siku za kusafiri kwao. Yakobo akambariki Farao, akatoka mbele ya Farao. Yusufu akawakalisha babaye na nduguze na kuwapa milki katika nchi ya Misri, katika mahali pazuri pa nchi, katika nchi ya Ramesesi, kama Farao alivyoamuru. Naye Yusufu akawalisha babaye na nduguze na nyumba yote ya babaye kwa kadiri ya hesabu ya watoto wao. Wala hapakuwa na chakula katika nchi yote, kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana, hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani zikataabika kwa sababu ya njaa.
Yusufu akakusanya fedha zote zilizoonekana katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani kwa nafaka walioinunua. Yusufu akazileta zile fedha nyumbani mwa Farao. Fedha zote zilipokwisha katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani, Wamisri wote walimjia Yusufu wakisema, tupe sisi chakula, kwa nini tufe mbele ya macho yako? Maana fedha zetu zimekwisha. Yusufu akasema, toeni wanyama wenu, nami nitawapa chakula badala ya wanyama wenu, kama fedha zenu zimekwisha. Wakaleta wanyama wao kwa Yusufu. Yusufu akawapa chakula badala ya farasi, na badala ya kondoo, na badala ya ng'ombe, na badala ya punda, naye akawalisha chakula badala ya wanyama wao wote mwaka ule. Na mwaka ule ulipokwisha, wakamjia mwaka wa pili, wakamwambia, hatumfichi bwana wetu ya kwamba fedha zetu zimekwisha, na makundi ya wanyama ni mali ya bwana wetu, hakikusalia kitu mbele ya bwana wetu, ila miili yetu na nchi zetu. Kwa nini tufe mbele ya macho yako, sisi na nchi yetu? Utununue sisi na nchi yetu kwa chakula, na sisi na nchi yetu tutakuwa watumwa wa Farao. Kisha utupe mbegu, tuishi wala tusife, wala nchi yetu isipotee. Basi Yusufu akamnunulia Farao nchi yote ya Misri, maana Wamisri waliuza kila mtu shamba lake, kwa sababu njaa ilikuwa imewazidi sana. Nchi ikawa mali yake Farao. Akawahamisha hao watu, akaweka katika miji tangu upande huu wa Misri hata upande huu. Ila nchi ya makuhani hakuinunua, maana makuhani walikuwa na posho yao kutoka kwa Farao, wakala posho yao waliopewa na Farao. Kwa hiyo hawakuuza nchi yao. Yusufu akawaambia watu, angalieni, nimewanunua leo ninyi na nchi yenu kuwa mali ya Farao. Basi mbegu zenu hizi zipandeni katika nchi. Itakuwa wakati wa mavuno mtampa Farao sehemu ya tano, na sehemu nne zitakuwa zenu wenyewe kuwa mbegu za nchi na chakula chenu, na chakula chao waliomo nyumbani mwenu, na chakula cha watoto wenu. Wakasema, umetulinda hai, na tuone kibali machoni pa bwana wetu, nasi tutakuwa watumwa wa Farao. Yusufu akaifanya sheria kwa habari ya nchi ya Misri hata leo, ya kwamba sehemu ya tano iwe mali ya Farao, ila nchi ya makuhani tu haikuwa mali ya Farao. Israeli akakaa katika nchi ya Misri, katika nchi ya Gosheni, wakapata mali humo, wakaongezeka na kuzidi sana. Yakobo akaishi katika nchi ya Misri miaka 17. Basi siku za maisha yake Yakobo ilikuwa miaka 147. Siku za kufa kwake Israeli zikakaribia. Akamwita mwanawe Yusufu akamwambia, kama nimeona kibali machoni pako, weka mkono wako chini ya paja langu, ukanifanyie rehema na kweli, na kusihi usinizike katika Misri. Lakini nitakapolala pamoja na baba zangu, unichukue toka Misri, unizike katika kaburi lao. Akasema, nitafanya kama ulivyosema. Akanena, niapie. Naye akamwapia. Israeli akajiinamisha kwenye mchanga wa kitanda. Mlango wa 48. Ikawa baada ya mambo hayo, Yusufu akaambiwa, tazama, baba yako hawezi. Akawatwaa wanawe wawili, Manase na Efraimu, pamoja naye. Naye akaarifiwa Yakobo ya kwamba, angalia, mwanao Yusufu anakuja kwako. Israeli akajitia nguvu, akaketi juu ya kitanda. Yakobo akamwambia Yusufu, Mungu Mwenyezi alinitokea huko Luzu katika nchi ya Kanaani, akanibariki, akaniambia, mimi hapa nitakuongezea uzao wako na kukuzidisha, nami nitakufanya uwe kundi la mataifa. Kisha nitawapa wazao wako nchi hii baada yako iwe milki ya milele. Basi sasa wanao wawili uliozaliwa katika nchi ya Misri kabla sijaja kwako Misri ni watoto wangu, yaani Efraimu na Manase watakuwa wangu kama Rubeni na Simeoni. Na wazao wako utakaozaa baada ya hawa watakuwa wako, kwa jina la ndugu zao wataitwa katika urithi wao. Na mimi nilipokuja kutoka Padan, Raheli akanifia katika nchi ya Kanaani, njiani, si mwendo mkubwa kabla ya kufika Efrathi.
Nikamzika katika njia ya Efrathi, ndiyo Bethlehemu. Israeli akawaona wana wa Yusufu, akasema, ni nani hawa? Yusufu akamwambia babaye, hawa ni wanangu Mungu alionipa hapa. Akasema, tafadhali uwalete kwangu nami nitawabariki. Na macho ya Israeli yalikuwa mazito kwa uzee, wala hakuweza kuona. Akawaleta kwake, naye akawabusu na kuwakumbatia. Israeli akamwambia Yusufu, sikudhani ya kwamba nitakuona uso wako, na Mungu amenionyesha na uzao wako pia. Yusufu akawatoa katika magoti yake, naye akainama kifudifudi. Yusufu akawaweka wote wawili, Efraimu katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israeli, na Manase katika mkono wake wa kushoto kuelekea mkono wa kuume wa Israeli, akawasogeza karibu naye. Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono. Maana Manase ndiye aliyezaliwa kwanza. Akambariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahimu na Isaka walienenda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata siku hii ya leo, naye malaika aliyeniokoa na maovu yote, na awabariki vijana hawa. Jina langu na litajwe juu yao na jina la baba zangu Ibrahimu na Isaka, na wawe wingi wa watu kati ya nchi. Yusufu alipoona ya kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraimu, ikawa vibaya machoni pake. Akauinua mkono wa babaye auondoe katika kichwa cha Efraimu, ili auweke juu ya kichwa cha Manase. Yusufu akamwambia babaye, sivyo babangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza, weka mkono wako wa kuume kichwani pake. Babaye akakataa akasema, najua mwanangu, najua, yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wingi wa mataifa. Akawabariki siku ile akasema, katika ninyi Waisraeli watabariki, wakisema, Mungu akufanye kama Efraimu na Manase. Akamweka Efraimu mbele ya Manase. Israeli akamwambia Yusufu, angalia, mimi ninakufa, lakini Mungu atakuwa pamoja nanyi, naye atawarudisha mpaka nchi ya baba zenu. Nami nimekupa wewe sehemu moja zaidi kuliko ndugu zako, niliyoitwaa katika mikono ya Waamori kwa upanga wangu na upinde wangu.